Et nous voici, il est déjà 8 heures. Voilà que nous sommes déjà à Kazinga. Là que nous étions dans un grand affrontement, là que nous étions avec l'agresseur M23 bar M23 avec ses supplétifs rwandais, puisqu'on s'est battu avec les Rwandais, puisque là que nous avons vu les morts, on a beaucoup remarqué qu'il y avait d'ailleurs le logo là qu'il y est inclus rwandais. Donc les
Naam, mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Tujielekeze katika kijiji cha Kalingi kinachopatikana pembezoni mwa Minembwe na Mikenge pamoja na Tubwetubwe pamoja na Bilalombili ambako mapambano makali yaripotiwa katika maeneo hayo tarehe 10 za mwezi wa 11 mwaka wa 2025, vikosi vya wazalendo ikiongozwa naye jemedari aitwaye kwa jina la Medi ambaye ameweza kushambulia maeneo hayo ya Kalingi pamoja na kujiunga na vikosi vingine ambavyo vinapatikana maeneo ya milimani akiwemo Nzelambuma, akiwemo Jenerali Kakobanya na wengine wote ambao wameweza kushambulia maeneo hayo ya huko Kalingi inayopatikana maeneo ya Minembwe, huku wakidai ya kwamba mazungumzo ambayo yanaendelea Doha pamoja na huko Washington ya kwamba haiwahusu wazalendo, bali wao wataendelea kufanya kazi yao kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kuweza kuondoa adui ambaye amevamia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli moja ambayo imeweza kusemewa na mkuu kiongozi wa jeshi la CNPSC kwa jina la Mheshimiwa Amuri Jenerali William Amuri Yakutumba akizungumza hayo katika mji wa Uvira na kufunga kibambazi maeneo ya huko Luvungi pamoja na Kiliba, akisema ya kwamba mazungumzo ya Doha ambayo yameweza kuongelewa huko pamoja na serikali ya Rwanda na lile la serikali la Kongo, ameweza kusema ya kwamba hiyo ni mikataba yao, haiwahusu wao wazalendo, bali wataendelea kuifanya kazi yao kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kutetelea udongo wao pamoja na nchi yao pamoja na mali zao pamoja na ndugu zao ambao wanaokufa usiku na mchana katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpenzi mtazamaji, tujielekeze huko Kinshasa ambako duru zetu zinasema ya kwamba aitwaye kwa jina la Jenerali John Chimbangu ameweza kuzuiliwa katika maeneo ya Kinshasa hapo jana tarehe 10 za mwezi wa 11 mwaka 2025 amezuiliwa na bado kujulikana ya kwamba ni kipi ambacho kimetuma yeye apate kuzuiliwa maeneo ya huko Kinshasa. Bado anajieleza katika vyombo vya usalama. Tubaki huko huko Kinshasa, mpenzi mtazamaji, tarehe ya leo mwezi wa 11 mwaka 2025 ambako rais wa Israel aitwaye kwa jina la Isaac Herzog ameweza kutembelea ofisi ya Mheshimiwa Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo katika mji wa Kinshasa, huku akimtembelea pamoja na nyimbo za kitamaduni zikiimbwa pamoja katika maeneo ya huko Kinshasa. Na mpenzi mtazamaji, tupate kujielekeza katika maeneo ya huko jimboni Kivu Kaskazini ambako baadhi ya vijiji mojawapo vya huko maeneo ya jimboni Kivu Kaskazini vinazidi kudhibiti na wazalendo, baadhi yao wanaweza kudhibiti kama jinsi unavyoendelea kuona mpenzi mtazamaji. Hapa kuna bunduki nyingi ambazo zimeshikwa na wazalendo, huku wakionyesha kile ambacho wahasi hawa waliacha pamoja na kunyang'anywa bunduki zao. Ndicho ambacho kimekwenda kuendelea huko nako mpenzi mtazamaji, na hali bado sasa imekuwa tete katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ingawaje mazungumzo na mikataba inazidi kufanywa, lakini watu wanazidi kufa baada ya siku, siku baada ya siku, na huku mapambano yakiendelea kupambana vikali. Na pia jeshi la waasi wa M23 bado hawajarudisha majeshi yao nyuma, bali wanaingia na kuweza kushambulia vijiji, baadhi ya vijiji, na huku mazungumzo yakiendelea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama una maoni yako naomba upate kuweka hapo mpenzi mtazamaji, tutaifanyia kazi. Na tujielekeze huko katika maeneo ya mji wa Uvira ambako lami katika siku ya leo kuanzia jana na leo mpenzi mtazamaji, wameweza kuanza kumwaga lami katika barabara ambayo inatengenezwa itokayo inayopakana na Burundi pamoja na hapo Uvira. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ndio taarifa zetu zote hizo ambazo tumekuletea katika siku ya leo mpenzi mtazamaji, na kama una lile la kusema, naomba upate kuweka maoni yako hapo. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, na kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Naomba upate kuweka maoni yako hapo, na pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu ya Alobo Alobo TV, naomba upate kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza hicho kidude cha kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike video zetu ili upate kuwasambazia wengine na wengine wapate kujua kile ambacho kinachoendelea. Na pia mpenzi mtazamaji, kama unapatikana nje ya nchi, naomba upate kuweka emoji ya bendera mahali ambako unakopatikana ili tupate kujua ya kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani, haijalishi uko Tanzania, uko Uganda, uko Rwanda, uko Burundi, uko Kongo, uko Kenya, uko Australia, uko USA, uko Uingereza na maeneo mengine mbalimbali, upate kuweka emoji ya bendera ya mahali ambako unakopatikana ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani.
Et nous voici, il est déjà 8 heures. Voilà que nous sommes déjà à Kazinga. Là que nous étions dans un grand affrontement, là que nous étions avec l'agresseur M23 bar M23 avec ses supplétifs rwandais, puisqu'on s'est battu avec les Rwandais, puisque là que nous avons vu les morts, on a beaucoup remarqué qu'il y avait d'ailleurs le logo là qu'il y est inclus rwandais, donc les spécialistes rwandais, là qu'on était déjà entêté en train de combattre. Et voilà, nous sommes déjà entêtés, là que nous avons récupéré. Et après avoir récupéré, nous avons remarqué les armes, puisque nous avons déjà des PKM, nous avons la radio Motorola et autres un Castor. Et voilà la tenue d'ailleurs, nous les voici. Là que je vous avais d'ailleurs précédé en train de vous dire qu'il y avait les logos du Rwandais, puisque les tenues là que vous êtes en train d'observer, c'est une tenue rwandaise. C'est une tenue rwandaise. Et voilà FDDP bar LC et FDDH du mouvement général Delta et FDDH du mouvement du général Mika. Et nous voici maintenant, c'est en tête, là que déjà les armes sont déjà présentées avec beaucoup d'engouement. Et voilà la population très contente. Voici la population de Kazinga en train d'observer les armes qui ont été récupérées par les deux mouvements, entre autres FDDP bar LC et le mouvement FDDH, qui ont été accompagnés par les FARDC, Forces armées de la Défense de la République démocratique du Congo. Voilà les armes, voici la tenue qui ont été aussi récupérées par un quelqu'un agresseur qui a été aussi récupéré. Nous vous reviendrons après, puisque les autres armes reviendront un peu après et nous vous communiquerons un tas qui viendront. Merci, soyez toujours connectés et nous vous reviendrons. Et les bilans aussi vous seront aussi communiqués, mais entre-temps, nous vous communiquons 72 morts et 35 blessés. Merci beaucoup.